Mheshimiwa Majaliwa amesema hayo katika mkutano wa jumuiya ya Wanarukwa na Katavi waishio jijini Dar es Salaam, ambapo amesema hawatamwonea mtu wala hawatamwonea huruma mtu yeyote ambaye anakwenda kinyume na sheria za nchi.
Watanzania mtuunge jitihada ambazo tunazifanya sasa za kubaini wakwepaji kodi. Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisema mara nyingi, akiomba sana sapoti yenu ili tusimamie eneo hili tupate fedha ya kutosha. Na lengo hili, jambo hili halilengi kuwaadhibu watu, linalenga kukumbusha wajibu wa kila mmoja. Najua yako manunguniko, nataka niwape comfort kwamba mkakati huu haulengi kumwadhibu yeyote, unalenga kukumbusha wajibu wa kila Mtanzania wa kulipa kodi.
Na Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema kwa sasa kila mtu anapaswa kujua kuwa ni jukumu lake kujiletea maendeleo, kwani haitakiwi na haina faida yote kama mtu amebaki kuikosoa serikali bila ya kutoa njia mbadala ya kurekebisha hicho ambacho wanaona akijawa sawa.
Ni vizuri kucriticize, lakini mimi tafurahi zaidi kuona kwamba unapo criticize unapendekeza kitu gani kifanyike, sababu huu ndio mwelekeo mzuri utakaotupeleka kule ambako tunataka tufike.
Ni katika mkutano huu ambao umehusisha wananchi wanaotoka katika mkoa wa Katavi na Rukwa, ambapo wananchi hawa wanakutana hapa na lengo kubwa ni kujadili namna gani ambavyo wanaweza kujipatia maendeleo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.